Tuendelee hadi tamati ili muweze kupata ujumbe huu na kujua ni kipi kinafanyika katika eneo la Kishushe na haswa kwa mzazi wa huyu mwanamuziki shupavu Freshley Mwamburi. Naanza na wewe jirani wa kwanza, unaweza ukajitambulisha kwa mtazamaji wetu?
Mimi majina ni Janet Ngele na ni mkazi wa hapa Kishushe.
Naam. Na wewe jirani wa pili pia ujitambulishe.
Mimi ni jirani hapa hivi, tulikuwa mpaka mmoja hapa. Ukitoka kwa shamba lake unaingia kwangu.
Sawa. Na chifu pia jitambulishe tuweze kuwa na mazungumzo ya pamoja.
Kwa jina ni Ethel Musa, na ni acting chief Kishushe location.
Asante. Na mtazamaji, maswali tumeandika na tutayauliza ili uweze kuelewa. Na swali letu la kwanza kabisa ambalo tunamuuliza, tunatanguliza chifu wa eneo hili. Je, hali ikoje ya huyu mama katika eneo hili la Kishushe?
Kuhusu swala la mamake Freshley, kama mkaaji wa hapa Kanyaga village, yeye alikuwa the poorest in this village. Hata tukiwa tunaitisha ma village elders majina, yeye huwa ndiye wa mwisho, yani ndiye wa kwanza kwa wale ambao wamelemewa zaidi.
Tunapoendelea pia, wewe jirani, unafikiria kwamba media imeweza kusaidia pakubwa kutoa hali hii nje ili huyu mama aweze kusaidika? Mtu yeyote anaweza akachangia.
Kulipopelekwa information kwa media, vile mamake ameathirika na njaa, alinipigia simu usiku akiniuliza kwa nini tunamwanika, kwa nini watu wameamua kumharibia jina lake. So nikamwambia Freshley, fanya uje kwa mamako, mamako anakuhitaji sana.
Nikaona hizi clip kwa mitandao, nikaona kumbe kuna watu wamejitolea kwenda kumsaidia. Kwa hivyo nashukuru ndugu zangu kwamba mmefika. Tuone kama kuna muhisani yeyote ambaye anaweza akamsaidia hasa kwa hali ya chakula.
Yes. Asante. Na nyinyi kama wanakijiji, tuseme nyinyi mkiwa wawili na wewe chifu ambaye pia unaishi hapa Kishushe, huyu Freshley anajulikana hapa kijijini?
Watu wa hapa nyumbani Kishushe wanatamani sana kumuona Freshley, na walikuwa wanataka kumuona wakati wakisaidia mama yake kujenga nyumba, but hakutokezea. Lakini kusema ukweli, wanamsikia tu kwa redio, wanamuona wale wako na televisheni, wanamuona tu kwa ma TV, na ndio wanashangaa kumbe huyu ndio kijana amezaliwa na huyu mama na ako na nguvu.
Kwa minajili ya pengine huyu mama ambaye mnasema kwamba anaendelea kuwa na maisha magumu, mshajaribu pengine kupigia kijana wake na pengine kumjulisha hali anayopitia mamake?
Mimi hata nikimpigia simu tena akawa hachukui tena simu yangu. Mwisho wangu ya kuongea na Freshley ilikuwa 2020, na niko na ujumbe na niko na message zenye nimemtumia, lakini kwa sababu anaona ni kana kwamba ninampress sana kusaidia mzazi wake, hiyo ndio maana naona alikata mawasiliano yangu, wala anaona ni kana kwamba pengine kuna uonevu tunamuonea.
Aya, sawa. Na chifu, tueleze kabla hatujaingia kwa hao majirani wawili, serikali inaweza kuchukua hatua gani ili kushinikiza huyu mtoto kuweza kumrudia mamake na kuweza pengine kumsaidia?
Hata hivi ndio imefika wakati wake tumwambie ya kwamba hiyo ametesa mama tena anamdhulumu, na ni mama mzazi na amemlea. Kwa hivyo tutamwambia sisi kama serikali na tutamuita tuje tujue mwisho wake ni nini. Kama amemkataa kabisa, tujue kama amemkataa achukuliwe na wananchi, awe anatunzwa na wananchi.
Na pengine chifu tueleze, na pengine kama kuna jirani ako na jawabu kama hili atueleze, unafikiria kwamba kutelekezwa kwa huyu mama miaka mingi kunaweza ndiko kulisababisha yeye kukosa huduma ya kupata pesa zile za wazee kwa serikali?
Angeambatana naye kwa kituo cha kuchukulia ID, si wangemuona huyu kweli ni mama mkubwa na kuna mtoto mkubwa. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe angesaidia kusema kwamba huyu ni mamangu. Angewaambia ni mamangu na ni kijana, maybe wakati huo alikuwa mkubwa. Si huyu wangeona kweli huyu mama ni mkubwa mwenyewe. Lakini kama ameenda na ameenda kabisa, watu wa ID watasaidika kiaje?
Okay, sawa chifu.
Pengine yeyote wenu atoe mawaidha kwa huyu Freshley Mwamburi. Mnafikiria siku za usoni zinaweza kuwa aje iwapo hali hii itaendelea, mamake ataendelea kulia kwa sababu yake?
Siku moja pia naye atakuwa mzee na atahitaji watu wa kumwangalia. Kwa hivyo akienda kabisa, akipotelea mjini na mzazi awe analalamika nyumbani, hiyo ni mbegu tayari amepanda na itamea kwake, hata watoto wake watamfanyia hivyo hivyo, naye atakuja kusumbuka akiwa mzee.
Na by the way, nani alimjengea nyumba? Chifu, unaweza ukatueleza nani alimjengea huyu mama nyumba? Kwa sababu tunavyoelewa ni kwamba alikuwa anaishi nyumba mbovu. Hii rumu moja nani alijenga? Chifu, unaweza kutujibu?
Lakini tukajenga, tukachimba na choo. Choo kile kilichimbwa na kina mama. Huku kujenga hapa tulijitolea tu mafundi, tukajijengea wenyewe. Na tukaona kwa sababu ya ule uwezo ambao tulikuwa nao, tukaona tukamjengea tu room moja ili awe akiishi hapo ndani. Na tangu hapo naona kidogo maisha yake yakawa afadhali, kwa sababu nao anaishi kwa nyumba ambayo kidogo haisi baridi. Ile ambayo alikuwa akiishi ilikuwa mbaya.
So nikamwambia ile nyumba ilijengwa na wanakijiji, na huyo mama unaongea ako kwa nyumba kumi yangu, na sisi tunamjua shida yake zaidi kuliko wewe. Kwa hivyo ile nyumba najua ilijengwa na wanakijiji, si wewe.
Naam, hao ni majirani wakitusaidia kuelewa taswira kamili ya maisha anayopitia mamake mwimbaji mashuhuri Freshley Mwamburi. Na kama mlivyoona kwa picha hizi, ni habari tumekuwa tukifuatilia na tutaendelea kufuatilia angalau ili huyu mama aweze kusaidika. Naam, asanteni na Mungu awabariki. Asante jirani. Asante jirani kwa kuja studio zetu, na chifu asante kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi. Ni matumaini yetu kwamba serikali itamsaidia huyu mama mpaka mwisho.